Kuwa na acid sio ugonjwa. Tena bila acid unaweza ukawa na maisha magumu sana, ni ngumu sana kusurvive kwa sababu acid tunahitaji hii acid ya tumboni, namaanisha tunahitaji kwa ajili ya kumeng'enya vyakula vya protein. Ukila nyama, ukila mayai, ukila samaki, ukila maharage, ukila kunde, bila hiyo acid huwezi kupata virutubisho. Protini itapita tu pyu, haitakusaidia chochote. Lakini acid inatulinda na bakteria. Ukila chakula kinakuwa na bakteria mbalimbali kutokana na mazingira, ambao bila hiyo acid unaongeza hatari ya kupata pneumonia kutokana na hao Staphylococcus. Bila acid hauwezi kupata virutubisho. Kuna virutubisho bila acid haviingii kwenye mwili, kwa mfano kama magnesium, mfano kama madini ya chuma, vitamini B12 utavikosa, na ukivikosa madhara yake ni makubwa sana. Kwa hiyo acid ni muhimu na lazima uwe nayo, lakini changamoto ya hii ugonjwa ni kwamba acid inapokuwa inatoka tumboni inarudi kwenye koo, hapo ndio ugonjwa. Sasa utaniambia utapimaje kwamba acid inarudi kwenye koo? Kipimo gani utakachokitumia kuona kwamba acid inatoka tumboni inarudi kwenye koo? Mara nyingi ni clinical judgment. Daktari atakuuliza maswali, utajieleza dalili zake unavyojisikia, utajisikia kiungulia, ladha chungu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo daktari atakwambia hizo ni dalili za acid kurudi kwenye koo, na mara nyingi hakuna kipimo ambacho kinaweza kuthibitisha hilo zaidi ya maelezo yako. Sasa kuna vipimo ambavyo mara nyingi huwa tunafanya. Kipimo cha kwanza ni kile cha kupima choo kwa ajili ya H. pylori. H. pylori mara nyingi huwa tunapima kwa ajili ya kuangalia kama kuna maambukizi ya huyu bakteria anaitwa Helicobacter pylori, ambaye yeye shida yake kubwa anasababisha vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo ni kwamba kunakuwa na vidonda kabisa kwenye mfuko wa tumbo, lakini acid ni tofauti na vidonda vya tumbo. Na sio ukiwa na H. pylori haimaanishi una vidonda vya tumbo, na sio kila vidonda vya tumbo vimesababishwa na H. pylori. Kwa hiyo ni kipimo fulani ambacho kimekaa hapo katikati, yaani hakiwezi kukuambia moja kwa moja kwamba wewe una shida gani, lakini kinakuongezea kwamba ukiwa na dalili za vidonda vya tumbo halafu H. pylori imesoma positive, maana yake uwezekano mkubwa ni kwamba huenda vidonda vyako vya tumbo vimesababishwa na H. pylori, lakini unaweza kuwa na vidonda vya tumbo ambavyo havijasababishwa na H. pylori. Kingine kipimo ambacho tunakifanya ni OGD, kile kipimo cha kumeza, ambacho kile kipimo cha kumeza chenye kazi yake ni kuangalia vidonda viko sehemu gani, vikubwa kiasi gani, kwa ajili ya kufanya matibabu au kwa ajili ya kuchukua kipimo ili daktari aweze kujua exactly vidonda vyako ni vya aina gani, viko sehemu gani. Na hii pia haipimi acid, kwamba ukiingiza kipimo ukienda tumboni lazima acid utaiona kwenye kipimo, kwamba lazima acid iwepo tumboni, kwamba acid huwa inarudi au hairudi, hicho kipimo hakiwezi kikaonesha. Hicho kwa ajili ya vidonda vya tumbo, kwa ajili ya kuangalia kama kuna obstruction mahali kwenye mfumo wa chakula upande wa juu. Na siku zote ili uweze kujua kwamba una vidonda vya tumbo, yani uweze kujihakikisha kwamba mimi nina vidonda vya tumbo, lazima ufanye hiyo OGD. Na watu wafuatao lazima ni muhimu wafanye OGD, ile kipimo cha kumeza. Yaani ukiwa unapata choo cheusi au kina rangi ya kama kahawa fulani hivi, maana yake kuna damu inavilia kwa ndani, ni vizuri ukaenda ukafanya hiyo kipimo. Kama unatapika damu au una dalili za utumbo, yani obstruction kwenye upande wa juu wa mfumo wa chakula, ni vizuri ukafanya OGD. Au kama una dalili za saratani, natakiwa kifanyike kipimo, lazima utafanya OGD. Lakini kwa wengine ambao una vidonda vya tumbo au michubuko au acid reflux, unaweza ukafanya holistic approach na ukapata matokeo mazuri tu kwa matibabu ya moja kwa moja. Kwa hiyo mara nyingi sio rahisi kabisa kupima na kugundua kwamba wewe una acid reflux kwa kufanya kipimo. Mara nyingi ni clinical judgment. Kwa hiyo sisi tukasema daktari, nimefanya vipimo vyote lakini ugonjwa wangu hauonekani. Hapana, ugonjwa wako unafahamika, na hivyo ndivyo ambavyo unafahamika kwa sababu dalili zake zinafahamika. Na kama bado unahangaika na ugonjwa, tafadhali tutembelee kliniki kwetu, au unaweza ukawasiliana na sisi, tuna solution kwa ajili ya changamoto yako. Na kama ni mgeni hapa, hakikisha kwamba unanifollow. Naitwa Dr. Nature, take care.